Fika hapa kwa ajili ya kupata matibabu. Nafikiri kwa namna nilivyoona ni mara yangu ya pili nafika katika hospitali hii, lakini huduma zinazotolewa hapa na hisi ziko vizuri, tunapata huduma vizuri, utaratibu ni mzuri. Kwa hiyo ni hayo tu, nashukuru.
Lakini binafsi kabisa niwapongeze madaktari wa hapa na mamangu mzazi hapa, shangazi yake Juma Mkomi, katibu mkuu wa utumishi, wanamwattend vizuri tuna wagonjwa wengine. Kwa hiyo furaha yangu ni kwamba umeeleza kwamba wale wagonjwa ambao hawana uwezo, ambao mwanzo walikuwa wanapata shida sana kwenye matibabu, serikali inawaandalia mpango maalum wa kupata matibabu. Hongereni sana. Binafsi na kupongeza wewe kama naibu katibu mkuu kuongea na wagonjwa kama hivi. Pia nampongeza Mheshimiwa Rais kwa kutenga fedha nyingi sana kuleta kwenye sekta ya afya. Niwaombe madaktari wa hapa na wauguzi wengine wazidi kuboresha huduma kwa wananchi, lakini vinginevyo mimi binafsi na wengine tunapata huduma zilizokuwa nzuri kabisa. Nawapongeza sana.
Asante.
Jina naitwa Harun Selemani Harun.
Takuja Mtwara. Lakini kilichonifurahisha zaidi ni huyu daktari wangu hapa Dennis. Dennis, ehe. Hapakuwa na mtaalamu bingwa, daktari bingwa wa hizi picha na mionzi. Kwa hiyo sasa hivi Mtwara tunaye daktari bingwa wa picha na mionzi. Kwa hiyo kwa kweli ni habari njema. Ni habari njema sana na kupongeza dokta kwa kuja kuwahudumia Watanzania. Tunakutegemea uwasaidie Watanzania wote wa ukanda huu. Najua bado uko peke yako, hamtoshi, lakini angalau wewe upo kuliko ambavyo ilikuwa hakuna mtu kabisa. Tunachotarajia kuona sasa ni huu uwekezaji ambao Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uendane na ubora wa huduma. Na kama nilivyosema na nitarudia tena, ubora wa huduma hatuusemi sisi. Ubora wa huduma wale wananchi pale walikuwa wanasema. Mmemsikia pale yule baba anaongea jinsi alivyopokelewa, jinsi mtoto wake alivyohudumiwa. Tumemsikia na baba mwingine pale anaongea jinsi mnavyowapokea vizuri wananchi, mnavyoongea nao kwa lugha nzuri. Sasa akisema mwananchi, mimi natoa 100%. Lakini tukisema mimi, sisi wenyewe hapana, hiyo hakuna. Kwa hiyo ubora wa huduma ni mwananchi ndo atakayetuambia huduma zetu ni bora au sio bora. Kwa hiyo mmesifiwa sana pale na wananchi, lakini msije mkabweteka. Ongezeni customer care, muda ambao wagonjwa wanasubiri upungue, lakini wale ambao wana kazi yao ni kutoa taarifa kwa wananchi wawe wepesi. Mwelezee mwananchi kwa nini yuko hapa, anasubiri matibabu gani, nini atakachofanyiwa. Yaani mwananchi akipata taarifa, hatutasikia malalamiko, hatutasikia manunguniko. Mmeanza vizuri, maintain hiyo quality ambayo mmeanza nayo. Otherwise mimi nawapongeza sana kwa kweli kazi yenu nzuri. Kwa hiyo hii namba ni nini?
Aha, no, ni coil tu.
Toto ni coil tu.
Ni jina la hii coil hapa.
Okay.
Kwa hiyo ina detect kwamba hii ipo.
Aha.
Alafu kuna hii spine ambayo hii hazitoki. Hii inatoka.
Hii inatoka hii. Kwa hiyo 18 10 number of coils.
Lakini ni number of coil 11.
Okay. Sawa.
Kwa kweli nashukuru tu na.
This is very